Mimi nilivyokuambia form 2 niliwahi kuandika barua ya mapenzi kwa lengo la kumapproach mtoto wa headmaster Salome. Salome aliposoma ile barua akampelekea baba yake ambaye ni mkuu wa shule. Mkuu wa shule aliposoma akaniita, akaniambia hii barua inatakiwa uisome asembo mbele ya wanafunzi wenzio. Kumbe kwenye ile barua kuna mstari nilikuwa nimeandika kwamba nipo tayari kuchoma shule kwa ajili yako. Kwa hiyo shida ilikuwa sio barua, ila shida ni kile kiapo. Na mimi niliandika kile kiapo kama utani tu. Yaani niliandika katika engo ya kumtania, lakini headmaster akaja akasoma ile kuchoma shule katika engo ya movie ya Sarafina, unajua? Kwa hiyo bodi ya shule ikakaa ikasema nikamuite mzazi. Hivi ulishawahi kufanya msala shule ukakwambia kamuite mzazi na mzazi naye akakimbia? Maza alikimbilia Tukuyu kijijini huko akasema hata mimi nina wazazi. Ukienda kwenye msiba wa Kinyakyusa, ukikaa na mfiwa kwa muda wa dakika 5 tu, hata kama ulikuwa umjui marehemu, kitendo cha kumsikiliza mfiwa anavolia, unapata picha nzima kuhusu mfiwa, kuhusu marehemu. Kwa mfano unakuta mfiwa analia anasema, atupele atupele, ulizaliwa mwaka 1995 baba, mwaka 2000 ukaanza darasa la kwanza atupele, ukasoma soma baba, ukasoma pale shule, ukasoma tena, ulikuwa na akili sana baba, ulikuwa na akili sana kama baba yako yule mkubwa fundi ujenzi. Ulipofika darasa la 6 atupele, ukajiunga na makundi mabaya, mkaanza kuvuta bangi baba. Ulivuta bangi baba, wenzako wakawa vichaa, kwa kuwa wewe bangi zilikupenda mwanangu, hukuwa kichaa baba. Atupele ukaenda baba.